Ndio.
Nipo kuishabikia Simba.
Ndio. Umetokea Dar es Salaam, umetokea Njombe, umetokea wapi?
Hapana, nimetokea Mbeya.
Umetokea Mbeya, umekuja kuisupport Simba. Okay, so far unautazamaje mchezo wa leo? Unauangaliaje mchezo wa leo mkiwa?
Kwa sisi hapa tumefuata pointi 3 tu muhimu.
Ndio.
Ndio.
Mechi ya kwanza Simba ilimfunga Njombe goli 4 kabila katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Ndio.
So mechi leo ya pili uoni kama Njombe wanaweza kalipiza kisasi?
Na hapana, na leo tuna uhakika wa kubeba pointi 3.
Ni sehemu gani au kitu gani kinawapa jeuri hicho leo kuweza kuondoka na pointi 3?
Sisi tunajulikana, Simba ni nguvu moja, kwa hiyo hawezi kutufunga.
Ndio.
Ukimwangalia pale kuna Kichuya, kuna Okwi, kuna nani Kwasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo, lazima tupate tu pointi 3 muhimu.
Oh, okay, brother, na wewe unasemaje kuhusia mchezo wa leo? Hisia zako zinaonaje kwamba mnaweza mkafunga Njombe kama mlivyofunga kwenye mchezo wa kwanza, au leo Njombe wanaweza wakalipiza kisasi nao kama mlivyofanya Dar es Salaam?
Njombe hawawezi kulipiza kisasi kwa sababu Simba ni timu kubwa bwana.
Ndio. Ndio.
Imekamilika kila sekta.
Ndio.
Tuna kiungo bora, tuna washambuliaji bora, mabeki bora, golikipa bora Tanzania wani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawezi.
Ndio. Ni mkazi wa hapa Njombe au umekuja kuisupport Simba?
Bwana, mimi nimekuja kuisupport Simba ila natokea Mbeya.
Mbeya. Ni tawi la wapi hili?
Ile hapa inaitwa 4G, wanasema 4G.
4G wapi? E bwana, hawa ni wakazi au ni mashabiki wa Simba wametoka katika mikoa yao mbalimbali kuja kuisupport Simba.
Na mapenzi lakini nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza. Kwa una mapenzi na Simba lakini nyumbani kwanza. Unafikiri kwa nini wakazi wengi wa Njombe ingawa ni timu yao nyumbani lakini wamekuja kuisupport Simba Sports?
Kwa sababu hapa mimi nimezaliwa Njombe. Zote timu za kwangu, lakini mimi mzaliwa wa Njombe.
Ndio. Unaionaje sasa kuelekea kwenye mechi ya leo ambayo itachezwa majira ya saa 10 jioni? Mechi ya kwanza kwa mmefungwa goli 4-0 dhidi ya Simba uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Mimi nafikiri tuangalie matokeo mbele ya safari.
Ndio.
Wow.
Ndio. Hey brother.
Niambie.
Eh bwana, inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Poa, ni mkazi wa Njombe au umehamia hapa?
Mkazi wa Njombe kutoka Makete kabisa mwanangu.
Makete.
Yeah.
Tunaona wakazi wengi wa hapa Njombe wameshindwa kuisupport timu yao, wanasema wanaishi Njombe, lakini ndio maana wamevalia jezi za Simba wamekuja kuisupport Simba. Lakini wewe tunakuona umevalia jezi au umeweka nakshi nakshi kana kwamba unakuja kuisupport Njombe siku ya leo.
Cha kwanza nikwambie, cha kwanza siku zote ni uzalendo. Mimi nategemea kabisa sio wananchi kwa wazalendo kwanza kuipenda timu yetu. Unajua bila Njombe Mji sisi tusingeweza kuziona timu zozote ambazo zinakuja hapa Njombe, sawa? Ndio maana mimi kwa utu wangu, kwa wananchi wangu wote nimejitolea. Shabiki mmoja kama milioni 500, sawa? Hata tuko watu kama 30. Wingi wa wao kwa nesi haitutishi. Sisi tunaipenda kitu cha nyumbani kwanza. Mimi naweza kuipenda kwanza nyumba yangu, naweza kuipenda nyumba ya jirani. Siwezi kwanza kuipenda nyumba ya jirani bila kuipenda nyumba yangu. Kwa hiyo Njombe Mji kwanza, timu nyingine zinafuata.
Unaambiaje sasa hawa wakazi wa Njombe ambao leo wanaonekana kuja kuisupport Simba?
Wakazi wa Njombe kwa imani yao pamoja kabisa tunashinda hii game tena dakika za mauti kabisa, dakika 86.
Je, wakazi wa Njombe ambao wamekuja kuisupport Simba leo unawaambiaje wakaacha kuisupport Njombe?
Wache, huo ni unafiki. Tuanze kwanza kuisupport nyumbani mbele, kama ni Usimba tuweke pembeni kwa sababu tuko nyumbani. Tufanye kwanza Usimba tuweke pembeni, wakishaondoka Simba kila mtu anarudi kwenye klabu yao. Mimi ni mwanachama wa Yanga toka damu, toka nazaliwa hadi sasa dakika, kwa sababu leo nimesema Njombe Mji, mimi ni Njombe Mji ni damu.
Naomba jitambulishe majina yako wote mawili.
Jina langu naitwa Lawrence Nyasanga from Makete.
Loris.
Lawrence Nyasanga.
Aya, okay, huyo ni mpenzi au ni mkazi wa hapa Njombe. Amejaribu kuweka nakshi nakshi zake kana kwamba anaisupport Njombe.